Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na Meja.
Mimi si Masha tu.
Hatujaelewa ujio wa leo.
Ah, Masha tu.
Kiukweli.
Masha anatosha.
Mtazamaji wa hatujaelewa ujio wa leo. Mimi niseme tu ukweli. Nimeshangaa namuona Meja amekuja na Masha, wameshikana mikono. How come Masha? Inakuwaje hapa? Huu ni shemeji yetu unajua. Kwa jina jingine mimi namfahamu kwa Baba Biskuti unajua. Ni shemeji yetu huyu. Vipi sasa umekuja naye afu umemshika na mkono, inakuwaje ndugu yangu?
Kwani mimi Meja ni kakangu au nimezaliwa naye? Chochote kinaweza kutokea.
Chochote kile. Mimi nakuaminia.
Mimi binti mzuri unajua.
Nalijua hilo. Kwa hiyo chochote kile.
Kinaweza kutokea.
Na Mchina ni ndugu yako. Au ni?
Kakaangu wote niko nao.
Uko nao pamoja.
Ni watu wangu yani wa karibu.
Kwa nini mmeuliza sana kuhusu Meja? Kwa nini mbona Mchina naye kaingia na fresh?
Ndio maana nikauliza na Mchina nani kaka yake?
Njoo huku ndani, njoo huku.
Unyama.
Nimesimama hapa mlangoni.
Sawa bana. Meja, mimi natamani kuuliza vingi sana, vingi sana.
Ingia ndani huku mbele utatuona.
Ila sitamani uondoke.
Hiyo ni siku ya Mange.
Tumesimama hapa mlangoni.
Nataka niongee
Ni siku ya Masha.
Meja, subiri kwanza.
Tumesimama mlangoni, njoo tunakusikia wewe.
Nataka niongee na dada yetu Masha, lakini wewe ukiwepo hapa usikilize. Alafu na wewe tuje kwa upande wako. Damasha, umependeza kwanza. Mimi nakuona kila siku unazidi kuwa mzuri.
Asante.
Umependeza bwana.
Asanteni sana.
Kuna watu wanaongea maneno mengi sana juu yako. Ukiona comment ya mtu anakwambia Masha anajishetua, anajifanya kama hana akili timamu. Hivi ile comment inakukataje?
Kikweli mimi ni kati sababu unajua mimi naishi maisha yangu. Sijawahi kumfuatilia mtu yote. Yaani hakuna mtu ambaye ananiumiza. Sababu mimi najiona mimi ndo kwanza najiona piskali. Alafu najiona yani bonge moja la star. Umeelewa? Na hela, na jina, naishi sehemu nzuri. Kwa sababu mtu akinisema wale ni ambao ni watu ambao maskini wana makasiriko. Uongo Meja? Au ni watu ambao ni makasiriko. Kwa sasa mimi naona tu machizi wao. Sababu mwisho wa siku mimi maisha yangu yanaenda, najenga. Umeelewa? Nalipa kodi, mamangu anakula na familia. Kwa sababu ukiniona chizi yani I don't care. Yeah.
Kuna watu walikuwa wanadhani kiki ile issue ya kwako wewe na Jimmy. Kuna msanii mmoja mimi niliwahi kumfanyia interview, nikamuuliza kuhusiana na ile issue, akasema usiondoke Meja, nataka uwepo hapo.
So, pita hivi.
Niliongea naye akaniambia kwa level alokuwa nayo Jimmy hawezi kutembea na Masha. Masha, Jimmy unamuona kwenye level gani?
Sikiza nikwambie. Umeona mdomo wangu hapo kwa mzito? Hali yangu.
Naijua Masha, najua hali yako ni kubwa sana.
Simama sana kwa sababu namchosha mtoto.
Sawa. Kuna watu wanasema Masha hana mimba. Kwa nini anacheza sana, anatingisha sana maziwa?
Cheza natingisha maziwa. Kuna video jana ilitrend, mama ana mimba na anakatika msichana. Kwa nini mimi nisicheze? Nacheza, najiamini.
Masha, mimi natamani kujua kitu kimoja kutoka kwako. Kuna interview moja ulishawahi kuifanya ukasema kati ya Nandy na Zuchu, Zuchu anakupa mshiko mrefu sana kuliko Nandy. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza imekuwaje leo Masha amekuja kwa Nandy.
Mimi nafanya nao kazi wote. Nandy ni bosi wangu, Zuchu ni bosi wangu. Umeelewa? Nandy ananilipa, Zuchu ananilipa. Wote mimi nafanya nao kazi. Ila Zuchu ni bosi wangu sana ujue. Yeah, haina mpinzani.
Unahitaji kubalance, yani kuwapo nao wote kwa wakati.
Hakuna mtu yote ambaye anamtaja mwenzake, hakuna mtu anamuongelea mwenzake. Mimi naenda nafanya kazi naondoka. Yaani hakuna chochote kinachoendelea.
Sawa. Tuhamie kwa Baba Biskuti. Baba Biskuti, sogea hapa. Damasha uwepo hapa hapa kwa sababu najua huyu ni ndugu
Mtihani huu.
Nani Meja?
yako.
Fanya haraka tuingie ndani, maana anapiga sana simu.
Baba Biskuti ungekaa tu hapa ili tuzungumze na yeye akiwepo. Baba Biskuti, mambo yako yameendaje kwanza? Nasikia kuna safari ya India ulienda. Ulienda kufanya nini ndugu yangu? Kwanza tuanzie kwenye safari.
Naenda kufanya performance. Sio mara ya kwanza, nishaenda sana. India sasa naenda mara ya pili. Yeah.
Kwa Meja amekuwa msanii mkubwa kufikia hatua anafanya show nje ya Tanzania.
Sana sana.
Kuna msanii mmoja wa Singeli ambaye nishawahi kumuona, mmoja au wawili almost. Dulla Makabila na kaka yetu nani Sholo Mwamba. Alikuwa anafanya, wamefanya sana show za nje.
Na serikali.
Na kiupande wako hii imekaaje? Ulienda kiserikali ama
Hapana, mimi nimeenda tu mwenyewe. Kuna mashabiki zangu kule waliona kazi wakani approach tukafanya kazi.
kuna performance moja ambayo uliifanya Nahisi ilikuwa ni show, sikumbuki ni show gani. Ile performance ina trend sana TikTok, naona ni Mtwara. Naona trending ni nyingi sana, unaposti sana picha za dada, video za dada. Hivi zile hazimkati Tunda Mama Biscuit labda akasema bwana baby hizi hapana.
Biashara biashara, mapenzi mapenzi. Yeah.
Kwa mapenzi mapenzi, biashara biashara. Na ile scandal ambayo ilitokea hapa kati, zile meseji zilizoonekana Meja.
Shukrani.
Zile meseji ilikuwaje?
Ni hamna message, hamna chochote.
Hamna meseji zozote. Kwa zile zilikuwa ni trending tu story.
Hamna chochote, hamna chochote, hamna chochote.
Mtazamaji, tuko na kaka yetu kipenzi Barnaba Classic. Ikumbuke bwana, leo ni video launch ya Tam na tumeona bwana lile trailer ni trailer bonge la dude. Yaani tukiliangalia tu pale tunatafsiri mule ndani kuna kitu kimoja kikubwa sana kimetengenezwa. Bro, heshima yako kwanza.
Nashukuru sana.
Are you good?
Very nice.
Naona amependeza na wifi, dress code ni nyeusi nyeusi. Ni kwamba wifi kwanza amechagua mvae sale ama imekuwaje?
Tumevaa tu tumeamua tu.
Mmeamua tu. Wifi sema ukweli bwana, wifi. Hujachagua kweli mvae sale na kaka? Bwana.
Barnaba, mimi natamani kujua
Hapana.
Hujachagua?
umetoa video nyingi sana. Nadhani kama 3 4 hivi. Lakini kwa nini hii umeamua kufanyia video launching tofauti na video nyingine kutoka kwenye albamu yako ya LSD?
We should support, lazima tusapotiana. Hii ni sehemu ya Nandy mpya. Congratulations to my sister. Na nimeona that's a good opportunity kufanya hivyo kwa sababu there is a good options na ni sehemu yetu. Tungeweza kuitoa tu, lakini tumeona pia tutengeneze awareness ya kuendelea kutia mkazo na kuendelea kuipa hype tu. Tunaamini video ni nzuri na hata video kama umeona video zangu nyingi zimetoka ambazo ni kubwa. Hazina launch, lakini tumeona that's a very good timing kufanya hivyo. Yeah.
Lakini pia Barnaba, umetangaza ujio wa EP kwa mwakani. Natamani kujua kwa nini EP baada ya album? Yaani nini kimekusukuma kufanya EP sasa hivi?
We are back to back there. We don't hatuna nafasi yote ya kupoteza muda. Album imegraduate vizuri, tumefanya mambo mazuri and we thank God for everything what we have. I'm sure sidhani kama album inatosha peke yake. Watu wanahitaji more content, more sounds kusikiliza. Na nilisema tu kama next year pia siwezi kuacha mwaka ukapita sababu siwezi kutoa tena album maybe after 2 years, lakini nitapeleka kama EP nyimbo 5 na nitaendelea kutoa mangoma pia kama kawaida. Kwa sababu album mwenyewe inajitosheza hata kukaa 5 years, 3 years it depending na nyimbo, sababu kila the more tunavyoendelea ku count down, kila siku nyimbo zinatokea mpya zinajizaa zenyewe. Yeah.
Lakini pia natamani kujua mara yako ya mwisho kuwasiliana na King Kiba ilikuwa ni lini?
Muda mrefu kidogo, lakini tunaongea na mimi na Alikiba nadhani sio watu wa kupiga story ambazo hazina vitu vya msingi, ila tunaongea mara zote.
Maneno ya mitandaoni kwamba wewe na King Kiba hamko vizuri.
Sijawahi kuyasikia, ndo nasikia kwako kabisa.
Watu walikuwa wamesema kwamba wewe hauko vizuri.
Mtu gani huyo?
Kwenye comments pia ukiwa unasoma.
Sijawahi kuona kabisa.
Kweli?
Mimi na Alikiba wapi na wapi, mimi na sina shida yoyote na Alikiba.
Mimi nimekutana nazo hizo.
Tuko good tu. Sijawahi kuona hizo comment, wewe nakusikia.
Sawa. Kuna comment nyingi sana kwenye hii album ambayo umeachia. Watu wamedoubt sana, wanasema umeshirikisha wasanii wengi wakubwa akiwepo Alikiba, Diamond, umemshirikisha Rayvanny. Why Harmonize hajapata nafasi ya kuwepo kwenye hii album au tumtegemee kwenye EP?
Mbona ulizie Ommy Dimpoz, ulizie Ben Pol?
Tunatamani kufahamu huyu kwanza, alafu hao wengine watafuata.
Kwa nini huyo? Nipe sababu.
Sababu naye ni msanii, ni comment ambazo zipo kwenye mitandao.
Ben Pol sio msanii.
Ni msanii.
Next question. Swali jingine. Done, eh? Thank you so much guys. Tuko pamoja.